Sasa mnataka aje sasa? Mnataka kujua nini sasa basi? Nimesha record, nimechukua kamera.
Unajua hata huyu jamaa amesema anaenda Ukambani.
Nipatie mpaka kamera ya simu.
Anaenda Ukambani.
Anaenda Ukambani.
Nipatie mpaka kamera ya simu.
Anaenda Ukambani kufanya nini?
Eh, juu sasa kama umwambie unaweza niita mimi ni mganga na mimi si mganga.
Yaani inabidi pia umemwibia sasa. Aje ya. Eh.
Eh? Sitabidi sasa ndio nifanye nijue venye uganga inafanyikanga.
Eh, ujue venye uganga inafanya.
Hata kama sijui lakini tumie ujanja kujua. So mimi unajua amekuja hapa ameniambia kwamba nimemuuliza kwanza mlienda after kutoka kwa Johncena ulirudi tena huko?
Amekuja kukwambia nini?
Akaniambia hajarudi tena huko. So mimi unajua nilikuwa nataka kusolve kitu na first of all nina record video. Unajua sitaki nimwambie nilikuwa na record. Unajua mimi hupenda evidence.
Una record?
Mimi hupenda evidence.
Sana wewe ni mambo gani sasa wewe?
Una record kamera iko wapi?
Sikiza, mimi hupenda evidence.
Niambie kamera iko wapi?
Kamera ndio hii. Kamera ndio hii. Mimi hupenda evidence.
Ah, sana wewe umefanya mambo gani sasa?
Umefanya vizuri kabisa.
Unajua mimi hupenda evidence.
Napenda sana hiyo.
Umeona?
Sasa lakini nikuulize
Napenda sana hivyo.
Sikiza bro, mimi ni mtu I'm a professional person na mimi ni mtu public figure.
hata kama mna record eh.
Umeget?
Huyu atakuharibia jina.
Mimi sipendangi kufanya vitu ambaye si.
Sasa hata wewe by the way umeanza kuona
Huyu atakuharibia jina.
Unajua bro, nyinyi wote ni mabeste, umeget?
nakuja hapa hivi kaa kwa best yangu. Aya ndio ulikuwa na record.
Nyinyi wote ni mabeste bwana. Nyinyi wote ni mabeste.
Huyu ni DJ huyu.
Nyinyi wote ni mabeste, umeget?
Huyu. Si mfanyakazi wako mmoja yuko na atushikie kamera hapa.
Huyu jamaa, wewe nani, hebu kuja shikilia kamera hapa.
Huyu mtu aongea sasa. Amekuja kuambia nini?
Huyu jamaa kwa wapi?
At least hapo ungejua ungeka hii.
Kuja hapa ndani.
Ungejua ungeka hii rekodi hii.
Aje kwa twende ndani. Kuja ndani hapa. Simama hapa.
Mshiki.
Hapo hapo mwisho.
Haya.
Nataka uchukue sisi wote hapa hivi. Unajua hii ni evidence nataka kuonyesha kwamba mimi nataka kumalizana na hii story.
Aseme anataka aje.
Umeona bro?
Sasa ni evidence gani? By the way hata mimi nataka sana ni evidence gani sasa unataka kama maneno zako.
Evidence, evidence. Anasema ni evidence gani eh?
Ni evidence gani hiyo?
Utajua hujui. Raundi hii hatufanyi mchezo.
Juu unajua hii story bwana.
Unataka kutumia ajabu vibaya.
Unajua mimi sitakangi story like nibebe story. Mimi ni bride nini mimi ndo nategemea home, umeget? Mimi ndo nategemea home.
Unaona huyu? Si huyu.
Umeona?
Huyu.
Mimi ndo nategemea home. Umeget?
Si mambo na hivyo but sasa hii story zenu hata nimeshangaa hii story zenu.
Ni zako hizi, si zetu.
Sasa nikuulize umekuja kufanya nini wewe?
Stori zako. Sasa wewe, mimi nimejua utakuja hapa.
Unajua hii mambo yenu mmeniweka ndani hata nashangaa niliingilia aje. Mimi nilikupeleka kama friend.
Si nilikuwa nataka kumaliza hii story.
Ukiniambia kuna issue. Nilikuwa nafikiri ni issue kadogo, ungeniexplainia Ajabu amesema hivi na hivi, at least ningejua, ningekuwa nimejipanga ile last time.
Nilikuwa nimaliza hii story. Eh?
But sasa mimi ukanipeleka tu, but mimi sijajua anything.
Kuliko kukuweka kwa shida. Unajua nakuweka kwa shida huyo mtu simu.
Ndio maana nimesema huyu jamaa akuje. Umeona?
Naona na naona ulikuwa kwa kazi yako.
Unajua huyu jamaa amesema nini? Nilikuwa na record. Nilikuwa nimeanza kurecord na cameraman wangu, huyu jamaa akaingia. Na unajua hakuniambia.
Acha tumsikize tu, haina shida.
So what happened? Nimekuaje tu huyu jamaa? Umeona?
Sasa mnataka aje sasa? Mnataka kujua nini sasa basi? Nimesha record, nimechukua kamera.
Unajua hata huyu jamaa amesema anaenda Ukambani.
Nipatie mpaka kamera ya simu.
Anaenda Ukambani.
Anaenda Ukambani.
Nipatie mpaka kamera ya simu.
Anaenda Ukambani kufanya nini?
Juu nasikia story ya kurogi urogi urogi. Nikamwambia sasa, akaniambia ama niende Ukambani. Ati nataka kwenda Ukambani.
Kwa nini sasa umefanya nini?
Si nataka kumaliza.
Mimi?
Sasa mimi nashangaa mbona maliza.
He.
Nyinyi sisi wote ni ma friends.
Hey, yani umeanza kunigeuka bro, na wewe umeanza kutoa hizo ideas.
Hapana, sikiza.
Hizo ideas nani ameanza kufanya nini?
Na sasa umesema hapa sasa hizi unasema unaenda Ukambani. Mimi nilisuggest.
Kawali
Kwa hivyo nani alikuwa anasema Ukambani? Aje hapo ameenda Ukambani.
Ni yeye amesema Ukambani.
hapana, sikuwa nimesema hivyo. Unajua kuna story mnaleta sijui mnapeleka hivi mnanikoroga. Hata hakuna mtu ndio hapa base nimeona hivyo. Sasa mimi nimeanza kusema tulikuwa tunaongea hapa hivi, nikamwambia nikakuja. Mimi unajua mimi nimekuja tu cha uzuri. Nikamwambia sasa nilikuwa kuna pale mlikuwa umeniita. Sasa nikamwambia venye kulia. Alafu nikamwambia akaniuliza kama naweza nunua shamba huko Ukambani. Sasa nikamwambia naweza buy huko. Juu hata unajua Ukambani siku hizi kunanyesha. Yeah? Sasa mimi hakuna pahali. Sasa hakuna Ukambani nyingine. Kwa Ukambani mtu anaenda kufanya nini?
Bro, nikuulize nimekufanyia nini?
Nikuulize mimi siwezi enda Kisii. Nikisema naenda kufanya Kisii.
Mimi na wewe nimekufanyia nini?
Ama nataka kwenda nini? Hakuna kitu basi ni unajua nilikuja kukwambia.
Mimi unapigania wanawake. Unajua hatuwezi jua.
Ama nimechukua bibi yako?
Hakuna, nilikuja hapa hivi, kuna ile day nilikuja hapa hivi nilikuwa nataka kuomba msamaha juu ya venye kulienda, kwa sababu mlikuwa unasema ni mimi, hata hamtaka kunisikiza, si ndio?
Akina Kate, mbona usitafute akina Kate kwanza huyu? Malize na wao juu Kate ndiye alikuwa demu yangu.
Sawa. Kumalizana na wao kitu gani? Ah, wakidi huko tulimalizana na wao kitambo, hiyo story ikaisha.
Unajua huyo chuki anaweka, alikuwa anataka kuua Kate, boxer Aleko, unamjua? Na yule nini ile juu ya sijui alikuwa sijui kwa nini alikuwa anataka kumuua.
Sasa unapea bro mambo zingine hata afanye.
Boxer Aleko.
Unajua venye tutakuwa tumepeana anakuwa ni tumepeana heshima na yeye.
Nani huyo?
Huyu. Sasa ni best gani sasa
Unajua maneno hii sasa venye
Ajabu.
unaniletea?
ikiingia zaidi, ikikuja
Sawa.
Ah, heshima sasa vitu kama hizo sitaki heshima.
zaidi, mimi ikiingia zaidi itabidi mimi niingie legal ways kwa sababu mimi nikiingia kwa historia yenu itabidi nitafute lawyer.
Sasa unaanza kumwambia babake.
Umeget?
Mm.
Na lawyer akiingia hapo utaingia ndani bro. You need to surrender.
Ah, mimi niko na doo bro.
Utafungwa.
Ah, mambo ya roho ya msinitishe, mimi niko na pesa bana. Pesa niko nazo. Do niko nazo. Do niko nazo. Hata pesa zenye niko nazo nyinyi hata sijui kama inaweza fika zenu, hata haziwezi fika kuta zangu.
Shida iko hivi.
Sasa kwa kunitisha mambo ya roho tafuteni.
Pesa zake ni za kishetani.
Kama nataka kesi basi.
Hiyo ndio shida.
Sasa mimi nashangaa huyu. Sababu mimi hata by then nasema ndio nimeboeka na hii story yenu.
Ah, sasa hii sikuogopi bro. Mimi sikuogopi sasa.
Mimi nimeboeka na hii story yenu, mimi nataka kujitoa sasa.
Sasa hii sisi tuko kwa church.
Hapana. Sasa juu umekuja kufanya nini? Unajua mimi sijajua.
Huyu mtu anafaa tufungwe ndani.
Mimi nitamtafutia tu lawyer kwa sababu mimi mkiniingiza zaidi kwa hii story itabidi nitafute lawyer wangu. Na mimi am a public figure, umeget? Sitakangi story mingi zangu zijulikane ati yeah, niko na marafiki wabaya wabaya, umeget?
Na nakuharibia jina, hiyo ni kuharibia jina. Mm.
Juu mimi hata mabrand itanikataa, umeget? So ananiharibia jina yangu na mimi nimekuwa nawe for long nini, hata nilikuwa nafikiria unanipigia simu DJ Mo, kumbe ni huyu jamaa, umeget?
Anakuharibia jina tu. Ni huyu.
So I think hii story mnafaa mwende msolve nyinyi wenyewe.
Mimi sitaki kusolve maana sasa nimejaribu, ukijaribu kusolve,
Mkae venye mkae chini muongee.
Sawa basi, hii story basi itaisha.
mimi nilimsamehe, tukakuwa sawa.
Sikatai. Kama ni hivyo, basi hii story ishe.
Tena ameanza.
Tusikuwe na udugu, tusikuwe na urafiki yote, iishe tu.
Kila mtu aishi maisha yake.
By the way, kwa hata hakuna kitu nana nisikuwa mimi niko na do.
Usinitafute nisikutafute, sawa?
Hakuna pesa na kuomba. Hakuna pesa naomba huyu juu hata yeye nimesikia ni adui yangu. Tunakuja kuongea naye vizuri alafu anaanza kusema sijui nimesema naenda Ukambani na nimemwambia naenda Ukambani kununua shamba. Sasa ni mambo gani ameanza? Alafu then anaanza kusema na record. Na record nini hapa hivi?
Hii tutadelete tu.
Hizi vitu zenu naweza vuja vuja na ninunue zingine. Eh?
Ya yangu na uweze vunja.
Vile ulifanya ingine.
Ai nini?
This is my office.
Wewe si unajua aliwahi vunja kamera yangu ingine.
I paid this office.
Ni bahati uko na mabanza hapa hivi kwa nini?
Huyu alivunja kamera yangu ingine huyu.
Sikiza, I paid this office. Ah, kwangu na hawezi, unajua huyu jamaa ananijua mimi vizuri. Umeget? Umeona? Akifanya hii mistake atalala vibaya. Umeona?
Hata mimi niwezi sahi.
Lakini kwa do mwezi niona, hata kama kwa do mwezi niona, do niko nazo.
Ni kitambo nilikuwa namuogopa. Mimi sahi ukiombewa unageuka tu, utageuka kwa Mungu.
Na kwa God hakunanga mtu tajiri, umeget?
Pesa niko nazo.
Sisi wote ni the same.
Tuko the same.
Pesa niko nazo hata kama pesa ndio kila kitu hata kama.
Tuko the same. Na kuna wale walikuwa na hiyo pesa na hawako. Hata Uhuru alikuwa na pesa, acha nikwambia alikuwa na pesa lakini Raila alishindwa kuwa president juu ya kuwa na pesa.
Sasa mimi nimekuja hapa tubishane. Nimekuja hapa tubishane.
Umeget? Ruto alikosa pesa na akakuwa president. So, huwezi nitishia kwa uniambia kwamba uko na pesa kushinda mtu yote. Kuna watu wamekuwa na pesa na wakashindwa. Pesa haiwezi nunua uhai ya mtu. Umeget?
Sasa ni nini nakusumbua?
Unaniboa by the way. By the way, story man mnatoa.
Kwa ukweli ni nini nakusumbua? Ni kitu gani inakusumbua?
Kivipi sasa? Mimi nashangaa sasa umekuja huyu
Umekuja kufanya nini hapa?
Si nimekuja kuongea story zenu, huyu si best yangu. Lakini sasa hizi ni adui yangu, nimesikia ni adui yangu. Nilikwambia wewe uchungane na hawa watu. Si nilikwambia chungana na hawa watu.
Mm.
Wewe by the way, wewe ni best yangu, chungana na hawa watu. Huyu nilikwambia si best yako.
Ni pesa yako.
Huyo na sijui dawa ukisema sijui ni rafiki ni brother yako huyo nani. Hata yeye ni adui yako zaidi.
Nani?
Hawa watu wanakukuru wakati utajajaruka bro.
Sasa
Ai. By the way, wakati utajajaruka. Si nilikwambia huyu si best, ni kujifanya anajifanya. Huyu si best.
So Johncena, wewe fanya hivi, nashukuru umekuja, at least umeshuhudia nimekutana. Juu mimi sikuwa nataka kudeal na huyu jamaa kama huko.
nimeshuhudia, yeah. Unajua alikuwa ameanza kuharibia jina.
So bro, mimi na wewe saizi wacha tunawe tu mkono from today.
Unajua best ilisha.
Ile deal tulikuwa nafaa tukifanye, ile magigi zote nilikuwa najaribu kupatia, wacha ishie hapo. Mimi sitaki story mingi na wewe. Wacha tukue tu tukutanange kwa klabu venye tunakutananga.
Na we ni brand.
Umeona? Wacha tukutanange tuko kama friends. Fanya job yako, mimi nimeenda hapo kujienjoy, ikuwe tu hivyo. Umeona? Hata ile shughuli yote yenye nilikuwa nakubeba kwa gari yangu tukienda nayo huko, acha ishie tu hapo.
Yaani saa hii gari yenye natembea nao bro saa hii.
Haina shida, najua umenunua na umetumia yangu before ununue.
Achana na hiyo yako, achana na hiyo yako Mercedes mzee.
Na pesa si zake.
Yeah? Wajua Mercedes mzee yako uko nayo hapa hivyo. Yangu si unajua saa hii yenye niko nayo sasa ni gani?
Haina shida.
Sasa
So at least umeangalia evidence. Mimi sitaki nikuwe ni kwamba nimewaplay nyinyi mabest yangu.
shida unajua kama ungekuwa
At least nimekutana wenyewe, nimekuita, umeona, umeshuhudia.
kama ningekuwa chawa wako, by the way ningeona sasa kuna jambo umefanya, lakini sasa hakuna kitu umenifanyia. Pesa niko nazo, sikuobangi. Mimi niko na doo zangu mingi kushinda zako. Niko na magari zangu, niko na maplot zangu.
Sawa, fanyeni hivi, tokeni basi kwa ofisi yangu, nataka kurekodi video zangu.
Sasa hata sijui nini tunasumbuana nyinyi, hata sijui tuna shida tukiongea nini na wewe.
Ni sawa, ni sawa. Tokeni sasa, mimi nataka kurekodi video zangu.
Hata sijui nini tuna shida tukiongelea hapa hivi. Ngojea hiyo ndugu ishi.
Sasa we toka. Wewe sasa utoke.
Nataka kurekodi video zangu.
Mimi hata by the way, na msiwahi niitie ujinga kama hii, hata msiwahi nipigie simu.
Sasa ni wewe mwenyewe ulikuja
Shida ni wewe, shida ni
Hata kama
kwangu, sio wewe mwenyewe ndio ulikuja ofisi yangu.
wewe.
hapana,
Kama unanitaka niambie, nitafuta kina Kate, Boxer Leko, Babji, kama mna issue mnataka kuongea.
Ah, ni watafuta nini? Baadhi hata nashangaa wanatafutia nini? Hiyo inaishia tu hapa.
Kama kuna issue mnataka kuongea na mimi.
Unaona hapa hivi? Hapa ndipo inaishia. Hata siwezi watafuta.
Ni sawa.
Inaishia tu hapa hivi.
Ishie basi, usitoke tu.
Hiyo ujinga msiwahi nibebesha tena.
Unaharibu kazi ya wenyewe.
Kila pahali nikienda mnanibebesha tu ujinga.
Hatukuogopi saa hii, saa hii tuko 25th century.
So acha mimi nichape job yangu man.
Huyu mtu unajua sijui ako na shida gani huyu mtu yenyewe inamsumbua. Ni kitu gani inamsumbua huyu?
Sijajua, unajua mimi sijui story zenu. Acha tu mwende venye amesema hivyo, mimi sitaki story mingi na yeye tena. Unaget? Acha ishie tu hapo.
Hata mimi, acha tu aende pia mimi nipite njia yangu.
So tutaongea, akirudi tena mimi I'll call you, akinitext na kutumia message. Ama akinipigia nita record.
Na ambia watu wasikuone mbaya.
Eh?
Ambia watu.
Ah, mimi si mtu mbaya. Mimi watu venye wananijua mimi ni mtu mpoa sana. Mafans wangu wote wanajua mimi ni mtu mpoa.
Na mimi nakujua ni mtu mzuri sana.
Umeona? Mimi yenyewe ningekuwa mtu mbaya saa hizi singefika mahali nimefika. Umeona? Na mimi watu wengi wananitegemea kwa maisha. Umeona? So mimi si mtu mbaya, hata wanakumbukanga nilisaidia ule kijana anaitwa Joji. Umeona? Ule the street guy. Njoo nimeenda nikalipia mwingine cash bill. Ile story ya Eve Mungai.
Huyu mwenye
Umeona? So mimi naweza sema tu huyu boy, unajua mimi hutembea na mafriends, sijuangi friends wangu wabaya ama ni wazuri. That's why mimi sipenda kutembea kuwa na mafriends wengi. Umeona? So mimi si mtu mbaya, ni advice kijana. Kama ni hiyo story anafanyanga mimi na yeye, sipendangi watu story wabaya.
iishe tu.
Sipendangi story marafiki wabaya.
Hii story acha tu niwapostie kwa YouTube at least waone kenye kinaendelea. Huyu kijana sijui mbona anatutafutia shida, anatafuta maneno. Ama tumweke ndani.
Ndio nimemwambia kama ataendelea mimi nitatafuta legal way. I have my own lawyer. You get? Ambaye anadeal na ile story ya ule kijana. Nitafuta tu hiyo counsel adeal na yeye kwa sababu mimi sitaki niharibiwe jina, baadaye ikuwe yeye mimi mmoja wenu akufe ikuwe pia mimi niko ndani, you get? Sitaki hiyo story.
Nashukuru bro.
Sawa.
Hiyo video yenye umerekodi utanisaidia.
Sasa nitakutumia kwa email.
Sound iko wapi?
Eh?
Sound ndio hii.
Eh, nitakutumia hata sound iko hapa, kuna sound iko hapa.
Wewe ni mjanja. Oh, ndio hii. Wewe ni mjanja lakini.
Eh.
Yaani huyu mtu ni mjinga.
Sawa.
Unajua mimi nilimblock kwa YouTube.
Unajua sasa mimi nataka kurecord, niko na time short sana, nataka kuchapa hii content fulani yenye yao leaders yao.
Sasa wewe utanitumia.
Sawa, nitakutumia.
Sawa.
Poa.